Mambo vipi ndugu? Somo letu la leo linasema kwa nini baadhi ya watu hutoa mimba. Kabla tujaendelea na somo letu, na kuomba ndugu yangu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Kama uisha subscribe na kushukuru kwa support yako. Tuendelee na somo letu ambalo linasema ni kwa nini baadhi ya watu hutoa mimba. Sababu za msingi ambazo hupelekea watu kutoa mimba. Sababu ya kwanza ni kutojua madhara ya utoaji wa mimba. Watu wengi hawana elimu kuhusiana na afya ya uzazi, hivyo utoaji wa mimba kwao huona sawa tu. Wewe fikiria maisha ya uswahilini, mtoto wa kike anatoa mimba 5, 6, 7, anaona sawa tu, haoni kama kuna shida katika maisha yake. Kikubwa anachoona hapa, watu wengi hawana elimu kuhusiana na afya za uzazi, ndio maana wanajikuta tu utoaji mimba kwao ni kama fashion. Ila endapo jamii itaelimishwa na kutambua kwamba kuna madhara makubwa sana katika utoaji wa mimba, wasingedhubutu kufanya hivi, kwa sababu ni hatari sana katika maisha yao. Jambo jingine ambalo hupelekea watu kutoa mimba ni hofu ya kulea hiyo mimba baada ya mwanaume aliyempa hiyo mimba kukataa. Mtoto wa kike anapokuwa amepata ujauzito, anaamua kwenda kumshirikisha mwenza wake, amweleze kinagaubaga ni namna gani wataulea huo ujauzito. Yawezekana hata anamuomba waoane, lakini mwanaume anaposema amtambue huyo mwanamke, hana mchango naye wa aina yoyote ile. Kuna wanawake wengi wamejikuta baada ya kukaza mkanda wanaenda kuitoa mimba. Sababu ya tatu ambao hupelekea watu wengi kutoa mimba ni sababu za kimasomo. Watu wengi kutokana na mahitaji ya masomo wanajikuta wakitoa mimba. Yawezekana aliyefanya hilo zoezi anaweza kaa mzazi mwenyewe au mpenzi wa huyo binti, ili aendelee kusoma na kuondoa aibu shuleni. Akiendelea kubaki na hiyo mimba itamvunjia ndoto zake ambazo kaziota muda mrefu. Sababu ya nne ambayo pelekea watu kutoa mimba ni kuitetea ndoa yake. Utajiuliza naitetea vipi? Yawezekana mwanamke akawa kashirikiana kimapenzi na mtu mwingine ambaye sio mume wake, na wakati huo huo mume wake hayupo, yupo safarini na atakaa miezi zaidi ya miezi kadhaa ataishi huko. Kwa kuilinda ndoa yake, huyo mwanamke anapata ushawishi wa kuitoa ili ndoa yake iwe salama. Hiyo ni sababu ya nne. Sababu ya tano ni hofu toka kwa wazazi. Kuna baadhi ya familia wakina baba wamekuwa wakali, hali kadhalika na kina mama na wao wamekuwa hawashikiki. Binti huogopa kufukuzwa nyumbani, huamua kuitoa hiyo mimba ili aweze kubaki pale nyumbani. Akiangalia hali yake ya kuweza kujilea na kujitunza hawezi. Kwa kupata kwake mimba, ana hofu kwamba atawezeje kwenda kuishi katika maisha ya kupanga wakati hana chochote. Yawezekana umri wake ni mdogo, anaamua itoe. Sababu ya sita ni ile aibu mtaani. Familia zilizo nyingi hazipendi zichafuke sehemu ambayo ya mtaa wanaishi, wanapenda waonekane wao ni bora, na ndio maana kuna baadhi ya wazazi huwasaidia watoto zao waweze kuitoa hiyo mimba ili wao waonekane wasafi. Usafi huo wanaouhitaji ndio inapelekea kutoa viumbe ambavyo havina hatia. Hivyo mitaa imejikuta ni kama inawafosi watu hizo aibu, wajikuta wanajiingiza kwenye janga la utoaji wa mimba. Sababu ya saba ni kupata mimba akiwa bado na mtoto mdogo sana. Wengi wao huona kuendelea kubaki na mimba itakuwa aibu, hivyo huamua kutoa. Hili janga limekuwa likizikuta ndoa nyingi sana. Eti kwa kuwa mtoto wao aliyezaliwa awali ni mdogo na wamepata ujauzito mwingine, Wanaiona ni bora eti hiyo mimba kuitoa. Hii jambo si sawa. Wanaona ni bora huo ujauzito kutoa. Wanaogopa jamii itawacheka kwamba wamembemenda mtoto. Hivyo inawapelekea kuweza kuutoa huo ujauzito ambao hauna hatia. Sababu nyingine ya nane ni kugundua jinsia tofauti na mategemeo. Kwa mfano, yawezekana walikuwa wanategemea wangepata jinsia ya kike au ya kiume, wanapata tofauti na hapo. Hii imewakumba walio wengi ambao wanategemea wapate mtoto wa kiume, lakini ghafla anajikuta ni wa kike. Sehemu nyingi duniani mimba zimekuwa zikitolewa sana kwa staili hii. Na ndio maana haya mambo kwenda kuchunguza chunguza eti una mtoto jinsia gani sio mambo mazuri kuna wakati. Kwa sababu hata kama hujaitoa hiyo mimba, ulikuwa unategemea upate mtoto wa kiume, unajiona umebeba wa kike. Au kuna unategemea upate mtoto wa kike umebeba wa kiume, utavunjika moyo kwa kiasi gani mpaka unamzaa huyo mtoto. Kwa ni bora hata usijue kwamba una mtoto wa jinsia gani tumboni mwako mpaka utakapozaa. Huyo mtoto atakuwa salama zaidi. Sababu ya tisa ni hofu ya kuzeeka. Wasichana wengi, mabinti, wanafikiria kuzaa ni kuzeeka, hivyo bora kuitoa hiyo mimba. Wanaogopa kuitwa akina mama. Wanaona kuzaa kwao kutawatoa kutoka kwenye usichana kuwapeleka kwenye uwanawake. Sasa imekuwa kasumba, akiipata anatoa, lakini ukweli utabakia pale pale. Umri utakapofika, hata kama una mtoto, jamii itakuita mama. Sababu ya 10 ni ugumu wa maisha. Kutokana na kupanda kwa maisha, watu wamekuwa na hofu ya kulea watoto. Wapatapo mimba huona ni bora kuitoa. Yawezekana huyo binti hiyo mimba aliyopewa amejadili hata na mwenza wake, wakakaa wakaona kwa kuwa bado hawajaoana ni bora hiyo mimba waitoe, ili maisha yatakavyokuwa mazuri baadaye watakavyooana, mimba zitakazoendelea ndizo wazilee. Ikawakuta hivyo. Sababu ya 11 ni ushauri wa kidaktari. Iwapo afya ya mama haiko sawa, anaweza kashauriwa mimba itolewe. Hii haina pingamizi, kwa sababu haiwezekaniki mama akabeba ujauzito wakati afya yake ya uzazi haiko sawa. Kwa kitaalamu akipimwa, ikijulikanika kwamba afya yake si sawa, ujauzito utatolewa. Na wengi wao wamekuwa wakitolewa kwa namna bora na salama kabisa. Sababu ya 12 ni kukosa utayari wa kubeba mimba. Kuna baadhi ya mabinti wengine huhofu bado ni wadogo sana kuweza kubeba mimba, na wakawa na hofu hata ya kifo endapo wataendelea kuibeba hiyo mimba. Kutokana na ukosefu wa elimu thabiti ya masuala ya uzazi ndio hupelekea yote haya. Na jamii ambazo zinatuzunguka zimekuwa zikiwapa hofu watoto wa kike, wakiona yale mabaya yanayotokea na uduni wa juhudi zetu. Kikubwa hapa ni uduni wa elimu ndio upelekea yote, kwamba kabla hajabeba huo ujauzito takiwa awe na elimu thabiti ya kumfanya kwanza asiibebe, na ikitokea amebeba awe na elimu ya kutambua kwamba atafanya vipi ili kumleta huyo mtoto duniani. Sababu ya 13 ni huduma mbovu za afya. Kutokana na watu wengi kukalili pindi wanapojifungua, hiyo huwapelekea hata wale ambao wanapata ujauzito wanaona ni bora kutoa. Takwimu ambazo zimeonyeshwa hivi karibuni zinaonyesha wazi wakina mama wengi wanavyoenda kujifungua wamekuwa wakifariki kabla hata hawajapata huyo mtoto. Jamii yetu imekuwa ikipata hofu, yawezekana na yeye pia atakavyoenda kujifungua atafariki. Kwa walio wengi wanaona ni bora Kama ana watoto wawili, mmoja, hiyo mimba nyingine aitoe na kuitupilia mbali. Najua sababu zipo nyingi sana, lakini siwezi nikazielezea zote. Naomba tu kwa kifupi niishie hapa. Lakini ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Smart Brain TV, kama unazo sababu za msingi ambazo unaona ni wazi nimezisahau na kuna watu wangezifahamu na kuna watu wangependa wazifahamu, usiache kuziandika ili watu wengine wapate elimu zaidi, kama ambavyo chaneli yetu inapenda iwe. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa heri.